Inaweza kuwa na mchango mkubwa katika kutatua tatizo la ajira, hususan kwa vijana ambao kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na serikali mwaka 2014 ulionyesha ni asilimia 56 ya Watanzania wote wenye uwezo wa kufanya kazi. Kutoka Arusha, Jamila Omari anaripoti.
Kwa mujibu wa taarifa ya utafiti huo, watu wenye uwezo wa kufanya kazi hapa nchini ni takriban milioni 25, ambapo sehemu kubwa ya nguvu kazi inayojishughulisha na shughuli za kiuchumi ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35, huku kundi hili likitajwa kuathirika na ukosefu wa ajira kwa asilimia 11.7 ya vijana wote waliopo katika soko la ajira. Akizungumza katika kilele cha maadhimisho ya maonyesho ya sherehe za Nane Nane kanda ya Kaskazini, Waziri wa Kazi, Ajira na Maendeleo ya Vijana Jenista Mhagama amesisitiza kuwa serikali itaendelea kukamilisha mikakati yake ya kuboresha sekta ya kilimo ili iweze kupunguza tatizo la ajira.
Kilimo kina mchango mkubwa sana katika kutatua tatizo la ajira kwa vijana na Watanzania wengi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo maonyesho haya ni maonyesho yanayotakiwa kubeba chachu ya kuleta mabadiliko ya maendeleo kwenye sekta ya ajira kwa Watanzania.
Halmashauri ambazo ziko hapa zitaandaa utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa elimu ya kutosha kwa wakulima wetu, ili teknolojia tuliyoiona hapa tuweze kuifikisha kule kwa wakulima, na mwisho wa siku viwanda vyetu viweze kupata products za kilimo na tuweze kuitekeleza ipasavyo zana ya Tanzania ya viwanda kama ilivyoelekezwa na Rais wetu Mheshimiwa Magufuli.
Kuna wazalishaji wa bidhaa mbalimbali zinazotokana na mazao ya kilimo. Kwa hiyo TBS tumekuja ili kuweza kukutana nao, kuwaambia taratibu zetu au taratibu ambazo wanapaswa kufuata hao wazalishaji.
Mkulima, mazao yako labda yamepata ugonjwa fulani na bwana shamba labda yuko mbali, unapiga tu picha unamtumia, anaweza kukuambia huu labda ni ugonjwa gani, katumia dawa fulani na fulani. Kwa hiyo unaona hapo jinsi gani mawasiliano yanavyokuwa muhimu na yanavyoweza kumwezesha mkulima kufanya kazi yake kwa tija zaidi.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Asante sana Jamila.